Ndugu zangu wapendwa, neno kubwa ambalo Bwana wetu Yesu Kristu alilitoa kwa kanisa lake ni wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. Wapendwa wanakipaimara, neno kubwa mlilokuja kulitekeleza hapa siku ya leo ni hili kwamba mtatekeleza hilo jukumu ambalo Bwana wetu Yesu Kristu aliwakabidhi wafuasi wake na kulikabidhi kanisa, kwamba dhambi iondolewe kati ya watu. Hata mapambano kama haya tunayoyashuhudia sasa ni asili yake ni dhambi, dhambi za mgawanyiko kati ya wanadamu. Wote tunataka kumtangaza Kristu, lakini kila mmoja anashindwa kumtangaza kwa sababu tumegawanyika. Sasa huu umoja ndilo jambo ambalo mnatumwa kulitekeleza katika jumuiya yoyote ambayo mtakuwepo, popote au kwa namna yoyote mtakayopambana na hali ya dhambi na hali ya mgawanyiko. Hapo ndipo ilipo kazi yenu, kwamba mmempokea Roho Mtakatifu siku hii ya leo ni kwa lengo hilo, ni kwa lengo hilo. Kuondolea dhambi sio lazima iwe ile kazi kubwa wanaoifanya makuhani, wanaoifanya wale waliojaliwa sakramenti ya kuondolea dhambi. Kila mwamini aliyepokea sakramenti ya kipaimara ana jukumu la kupambana na kushindana na dhambi. Na hivi sisi tunaombea ninyi mliotualika siku ya leo ili tuje kushuhudia kiapo chenu kwamba mnakubaliana na Kristu kazi hiyo ya kuondoa dhambi. Tumekusanyika pamoja nanyi na tumetekeleza mwaliko wenu kusudi muwe na uhakika kwamba mapambano hayo dhidi ya dhambi sio mapambano yenu peke yenu. Mapambano dhidi ya dhambi ni mapambano ambayo kila mwamini aliyebatizwa, kila mwamini aliyepokea sakramenti ya kipaimara anapambana nayo, anapashwa kuitekeleza. Tunamwomba Roho Mtakatifu ambaye anawashukia leo kwa namna pekee Pamoja na kwamba mmekwisha kumpokea kwa njia, lakini leo mnampokea kwa namna pekee kwa lengo hilo kuu. Tunamwomba awajalie nguvu ya kupambana na dhambi, kupambana na mgawanyiko kati ya watu. Dhambi ndiyo ilipelekea watu washindwe kumtangaza Kristo, washindwe kumtambua mkombozi wa ulimwengu. Sasa ninyi kwa njia ya sakramenti ya kipaimara mnasema tutamtangaza Kristo kama mwokozi wa ulimwengu, manake lazima mshindane na mpambane kabisa na hali hii ya dhambi kati ya watu. Mwenyezi Mungu awasaidie. Yeye aliyependa kuwashirikisha katika utume huu wake Bwana wetu Yesu Kristo kwa njia ya sakramenti ya kipaimara, awasaidie mweze kufanikisha kutekeleza wajibu wenu huo kama inavyotakiwa. Ndugu zangu waamini, tumekuja kushirikiana nao katika adhimisho hili la sakramenti ya kipaimara, sio kwa sababu hatuna la kufanya nyumbani, wala si sababu tu kwamba lazima tuje tukae nao kwa dakika chache halafu tukishaondoka mambo yote yamekwisha. Tunafanya adhimisho mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni yeye yule yule jana, leo na kesho. Kwa hiyo kama tunavyokusanyika leo kwa ajili ya hao wapendwa wetu wana kipaimara, tunataka kuwaeleza hawa kwamba maisha yao yote na katika shughuli zao zote watakapokuwa wanatekeleza ili jukumu wanalojichukulia kwa njia ya sakramenti ya kipaimara, tutakuwa pamoja nao. Ingekuwa balaa kabisa kama yeyote kati yetu sisi waamini tutakuwa sababu ya yeyote kati ya wapendwa wetu kushindwa kutekeleza jukumu hilo analomwahidia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wao wanaimarishwa, wanapokea sakramenti ya kipaimara, manake wanaimarishwa katika imani. Sisi jumuiya nzima ya waamini tu sehemu ya jambo hilo la kuwaimarisha hawa wapendwa wetu, wakiwa na mashaka, wakiwa na wasiwasi, ni sisi tuwe pamoja nao, tuwaimarishe. Kuimarishwa kwao kusimalizikie kanisani tu, ni kwamba kuimarishwa kwao kudumu katika maisha yao yote yanayokuja. Mwenyezi hatusaidie sisi sote tunaokuwa katika ibada hii kuelewa na kutekeleza lile ambalo tunatamani kulitekeleza kwa njia hii ya sakramenti ya kipaimara. Tumsifu Yesu Kristo.